Seneta Victor Prengei huko arioshoni Molo. Baadhi ya viongozi walioongozana na Ruto akiwemo seneta mteule Millicent Omanga na seneta Susan Kihika wamemuunga naibu rais mkono kwa kusema kuwa bottom-up ndiyo suluhisho la Wakenya katika hali mbaya ya uchumi inayoshuhudiwa hapa nchini. Aidha, Omanga alisema ulinzi kwa Ruto utatolewa na wananchi wenyewe hapa nchini. Idara ya polisi NPS imezidi kusisitiza kuwa kubadilishwa kwa walinzi hao wa naibu wa rais ni jambo la kawaida.
Wale wanaoshughulika na mambo ya vyeo na mamlaka na askari, mimi sitakuwa na nafasi ya kujibizana na nyinyi kwa sababu mimi I am busy. Mimi niko na kazi ya muhimu ya kushughulikia vile tutapanga mambo ya uchumi ya taifa letu la Kenya, tukianzia chini. Hiyo taratibu ndio mimi niko busy nikifanya, nikitafuta wale tunaweza kushirikiana na wao, nikipanga vile tutakuwa na chama ambayo itatusaidia kusukuma hiyo ajenda. Na kwa hivyo mimi nataka niwaambie wale wengine, mtanisamehe kwa sababu I may not be available to engage with you on matters sharing positions and sharing power and who has security and who doesn't have security. Because I believe that before we discuss our positions as leaders, we must first have a plan on how to create jobs for millions of young people. Before we discuss how we are going to share power, we must first have a plan on the empowerment of ordinary businesses and farmers so that we can lift them out and ensure they have the necessary support to produce and to do well. And ahead of discussing the security of us leaders, we must discuss the security, the well-being of ordinary citizens. That is the only way we can have a nation that every Kenyan can feel they have not been left behind. So I am sorry I will disappoint the gentleman who want us to discuss power and positions and security, because I am busy assembling an economic plan, a bottom-up economic plan that will first see to it that we create jobs, we have empowerment, and we create the necessary security for ordinary citizens so that we can move our country forward. Mimi sitaki.